Tarehe ya mchezo kuchezwa, manake wao wametuhakikishia kwamba hivi vitu havipo, na ndio maana sisi tumekuwa wepesi kukubali. Sisi tukawa tuna haja kwamba tuambie sijui fulani fulani fulani, hapana. Sisi tumepeleka malalamiko yetu na wao wanayafanyia kazi, na katika kuyafanyia kazi katika wachunguzi, kama nilivyosema mwanzo, kuna taasisi ambazo zinahusika katika mambo hayo, na ile ambayo ulizungumza pia, hawa wauni wao nani, bodi ya ligi wanafahamu hao wauni ni wauni gani.
Na mmeshawajua?
Sisi tuliwaona uwanjani. Sisi tuliwaona uwanjani pale wakati wanazuia kwamba watu wasiingie, na malalamiko yetu sisi tumepeleka kule, na kulikuwa na watu pale ambao wamewaona wale wauni, na hao watu ni watu ambao wanahusika na bodi ya ligi, ni jambo wanalifanyia kazi, na kama wanalifanyia kazi, sisi hatuwezi kung'ang'ania kusema kwamba nyinyi hamwezi kupanga mchezo mpaka wauni mwachukulia hatua, mpaka sio wale wa rushwa sio wakamatwe, sio hapana. Hiyo sio kazi yetu, na hadi sisi tushalalamika, wametusikiliza, na kama wamepanga tarehe ya mchezo, manake haya mambo yanafanyiwa kazi.
Na tunaamini haliwezi tena kujitokeza hilo.
Mwenyeji wa mchezo anasema yeye ndo anapaswa kujihusisha kwenye baadhi ya mambo, hususan ikiwa maandalizi kwa ujumla 100%. Mwenyeji wa mchezo kwenye hayo maandalizi yake, swala zima la uuzaji wa tiketi hajajihusisha nalo. Amesema kuwa washabiki wake upande wa pili wasijihusishe masuala mazima ya kununua tiketi, na bado uwanja mpaka sasa hivi wenyewe hajauteua uwanja wa mchezo huo.
Sasa
Hiyo sisi sio kazi yetu. Hiyo sisi sio kazi yetu.
Swala la Yanga si hatuwezi kumsemea Yanga kama yeye ameambia watu wasipate vingi,
Sio kazi yetu.
Nyie kiupande wenu linakuwaje
wasiingilie. Sisi ni wageni, tunakwenda uwanjani, tumwambia Yanga aje, atatukuta na tiketi kama zipo tutanunua, tutakwenda.
Na tiketi kama zipo tutakata.
Sisi Yanga atatukuta uwanjani, tunamwambia yeye Yanga aje. Si kazi yetu ni kucheza mpira, sio kuangalia nani kafanya nini, nani kafanya nini. Si kazi yetu ni kucheza mpira, na ile Simba ni klabu ya mpira, ndio maana tunasema aje tucheze mpira.
Na wanachama wetu tumeshawaambia tarehe 15 uwanjani.
swala la tiketi sasa hizo za mchezo?
kuna eneo hapo na kuongezea,
Hilo ni swala lao.
Swala la tiketi yeye ni jukumu yao, kwa sababu kuna kipindi Yanga pia alishaambia watu waingie bure. Yao yakawa ni maamuzi yao, sisi hayatuhusu. Sisi ni wageni, tunakwenda kwa ajili ya kucheza mpira. Atakuja uwanjani atatukuta tunamsubiri tucheze mpira. Yanga awache woga, waje, tuko sawa sawa.
na kuongezea hapo mwandishi, na kuongezea
Uwanja bado hajauteua wa mchezo huo.
Uwanja ni hapo tu, Simba na Yanga.
hapo, ningependa kukuongezea hapo kidogo swala hilo ambalo linazungumzia Swala ambalo unalozungumzia kwamba Yanga ndio wenyeji, Yanga sio asipokatisha tiketi haitokuwa hivyo. Wenye mpira na wenye mamlaka ni bodi ya ligi, na kiko kifungu cha kanuni kinachoeleza kwamba ikitokea dharura ya aina yote, bodi ya ligi iko tayari kuandaa mchezo. Bodi ya ligi iko tayari kuandaa mchezo. Wanaweza wakachaguliwa hata nani DRFA wakasimama wakashughulikia hili swala na mechi ikachezwa kama kawaida. Sio Yanga wakijificha kwenye kichaka cha kusema kwamba sisi ndio wenyeji, tiketi hatukatishi, sijui watu wasiende mpirani, haiwezi ikawa ni kizuizi ambacho kikafanya kwamba mechi isichezwe. Mamlaka yote yako ndani ya bodi ya ligi, na bodi ya ligi wanachokifanya wanakijua. Hebu tuone kwanza wao wasiwaruhusu wanachama wao kuja mpirani, wasikatishe tiketi, afu waone kwamba kama mechi haitochezwa.
Ndio maana naomba niongezee hapo, na ndio maana Yanga uongozi wake unashangaza. Huwezi ukamzuia Azam asitangaze mechi hiyo wakati tayari wewe ameshakulipa.
Na ameshalipia.
Huwezi kumkataza mtu ambaye ameshakudhamini wewe, unamwambia eti usitangaze. Jana wazee wamesema nisione mtu anatangaza hiyo mechi wala anafanya nini.
Haya.
Yaani huo ni tayari unaona kabisa kwamba wale wana mapungufu.
Mutaila.
Sasa mimi nishakulipa, ni jukumu lake tarehe 15 mechi ya Yanga lazima itangaze. Hujafika lazima aseme. Hii iko kwenye biashara.
Ni maridhiano ya.
Yaani ile uwezo ukasema tu watu wanapoteza hela yao. Azam pale anategemea nini tarehe 15? Sisi tunamsubiri, maduka anayo mwenyewe. Sasa hivi aje Simba ile Yanga. Hatuna duka, tunawapiga na tunafanya
Basi sana, pengine wale ni katika lile kundi la tatu, wanapiga kelele pale Yanga ni katika lile kundi la tatu. Sababu Manara alituhakikishia kusema pale wenye akili watu wawili, baba yake na mzee Kikwete. Waliobakia wote hamnazo, pengine ni katika hao hamnazo. Sasa hao hamnazo wasitusumbue, sisi tutapeleka timu, watatukuta uwanjani.
kabisa. Asante.